Qultu, nimesema, na msemaji na al-Allama al-Albani rahimahullah, wa mimma yadkhulu fi dhalika dukhulan awwaliya ma huwa mushahadun al-yawma fi al-madinati al-munawwara. Wa mimma yadkhulu fi dhalika, na miongoni mwa ambayo huingia katika makatazo hayo, dukhulan awwaliya, uingiaji wa mwanzo kabisa, ma huwa mushahadun al-yawma, ni yale ambayo yanashuhudiwa leo hii, fil madinati almunawwara, sawa sawa ni fil madinati an-nabawiyya, jina almunawwara wamelikataa baadhi ahli alilm. Fil madinati an-nabawiyya min qasdi an-nasi dubura kulli salatin maktubatin qabra an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Min qasdi an-nas, kutokamana na kukusudia watu na kudhamiria, dubura kulli salatin maktuba, kila baada ya sala ya faradhi huamka wakalikusudia qabra nabii, kaburi la mtume sallallahu alaihi wasallam, lisalami alayhi waddu'a indah wa bihi, kwa lengo la kumsalimia, waddu'a indahu, na kuomba dua mbele yake, wa bihi, bali na kuomba dua kupitia yeye. Wayarfauna aswatahum ladaihi, na wanazipaza sauti zao na kuziinua, ladaihi, mbele yake, hata la yadhija almasjidu bihim, mpaka hufikia wakati la yadhija almasjidu bihim, msikiti huingia zogo kupitia wao. La yadhija, ikatokea adhajij, ikapatikana dhajja wadhajij. Ilama alkhulfu bainakum ilama wa hadhihi ad-dajjatu al-kubra alama. Ad-dajja, saut za kuzogoma, saut ambazo hukera. Hata la yadhija almasjid bihim, kiasi kwamba msikiti huingiwa na vurumai na zogo kupitia wao, kwamba baada ya sala ya faradhi mtu hana adhkari, hana baadia, mbio ameinuka anaelekea katika kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya Sheikh anasema yanaingia humo pia katika makatazo, jambo ambalo la shuhudiwa leo hii katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wake. Waswaliji hususan wale waliokwenda haji au umra, waliotoka sehemu za mbali, wengi wao baada ya sala wameinuka tayari wako kwenye taburu na foleni. Wala siyama fi mausimi alhajj, hasa hasa katika misimu ya hija. Hata lakaanna dhalika min sunani salah, hata kana kwamba jambo hilo likageuka kuwa ni miongoni mwa sunna za swala, kana kwamba imekuwa ni sunna ya baada ya swala, kwamba watu wakimaliza kuswali mbio wanaelekea kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal innahum la yuhafidhuna alayhi akthara min muhafadhatihim ala sunan, bali wao huchunga na kuhifadhi jambo hilo kulifanya zaidi ya kuchunga kwao na kuzihifadhi kwao sunna. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kwa kuwa ni msiba huu. Sheikh anasema fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, yani huu ni msiba. Wa asafan ala ghurbati ad-din wa ahlihi, wa asafan, na huzuni kubwa, ala ghurbati ad-din wa ahlihi, juu ya ugeni wa dini na ugeni wa watu wake. Yani wewe leo hii ukilipinga hili utaonekana kwamba wewe wa wapi, wewe umetoka wapi, wapinga jambo hili. Hili pia halifai, hili pia halifai. Yani haramu kumsalimia bwana Mtume, haramu pia. Tayari wewe utaonekana kuwa ni gharib, gharib, leo umekuja na jambo la kioja. Wa asafan ala ghurbati din, huzuni iliyoje juu ya ugeni wa dini. Anakusudia yale aliyozungumza bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bada alislamu ghariba wa sayaudu ghariba kama bada fatuba lilghuraba. Hadithi ambayo ni hadithi nzuri kabisa, hadithi mutawatiri lafdhan wa maana, wa huwa azizun wujuduhu, hadithi mutawatir lafdhan wa maana qalilul wujud. Mtume anasema hii hadithi, bada alislamu ghariba, Uislamu umeanza katika hali ya ugeni, wasayaudu ghariba, na utarudi Uislamu katika hali ya ugeni, Kwa maana atakapokuwa mtu anatekeleza sunna vile inavyotaka, watu watamshangaa. Hapana bwana, sunna kweli zipo jamani, lakini hii hapana. Sunna zipo, hatukatai bwana, sunna zipo, lakini hii akataa sunna kwa kuwa hajawahi kuisikia, hajaiona. Kwa hiyo idha nafadha almar'u sunna, mtu anapotekeleza sunna, lam ya'lafha an-nas, watu hawajaizoea ile sunna, watamwambiaje? Ata bidinin jadid, amekuja na dini mpya huyu, kaja na dini mpya. Kila kitu kwao ni bidaa, kila kitu kwao hakifai. Sasa kinachofaa ni nini sasa ikiwa kila kitu kwenu ni bidaa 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 bidaa? Mbona mna mazulia katika misikiti yenu? Mbona hamuyatoi? Mbona mapanda magari? Simpande punda, ndio sunna? Husema hayo kwa watu walioshikamana na dini, walioshikamana na sunna, kwa wataonekana ni maghuraba. Wa fi masjid an-nabii sallallahu alayhi wasallam alladhi yanbaghi an yakuna ab'ada al-masajidi ba'da al-masjid al-haram. Tena lafanyika hili, anasema kwa masikitiko makubwa, wa asafan. Wa fi masjid an-nabii, na lafanyika hili katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alladhi yanbaghi, msikiti ambao yatakikana, an yakuna ab'ada almasajidi ba'da almasjid alharam amma yukhalifu shari'atahu sallallahu alayhi wasallam. Watakikana msikiti huu uwe mbali mno kuliko misikiti yote baada ya msikiti wa Makka, uwe mbali msikiti huu baada ya msikiti wa Makka kutokamana na yale yote ambayo kwamba yanakhalif sharia zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani hapo hapo kwa Mtume umefanya bid'a, hapo hapo kwenye msikiti wake mwenyewe yuko hapo. Na kushangaza hili, yani si mwende mkafanya huko labda Manyema mfano, yani hadha hili. Waqad sabaqa fi kalami Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na imeshatangulia katika maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anna ba'd ahli al-ilmi rakhasa, kwamba wako baadhi ya wanawazuoni wameruhusu fi ityani al-qabri sharif, kuliendea kaburi tukufu, lisalami alayhi, kwa lengo la kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala almasjida lisalati wa nahwiha, pale mtu atakapokuwa ameingia msikitini kwa lengo la kuswali na mfano wake. Wameruhusu baadhi yao kwamba aliendea kaburi alisalimia. Hili wametaja baadhi ahlul ilm kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wa kaanna dhalika biqaidi adami al-iktari wat-takrari, na kana kwamba hilo biqaidi adami al-iktari litafaa, lakini kwa kidhibiti cha kuto kukithirisha, watakrari, na kukariri mara kwa mara, bidalili qawlihi, kwa ushahidi wa maneno yake, aqiba dhalika, baada ya kuyasema hayo akasemaje Ibn Taymiyyah? Wa amma qasduhu daiman lissalati wassalami, ama daima kulikusudia kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa dhamira ya mtu mara zote ni hii kwamba aende akamsalie na kumsalimia. Fama alimtu ahadan rakhasa fihi, sijaona mimi kwamba kuna yeyote aliyeruhusu jambo hilo. Wa huwa man huwa rahimahullah. Ibn Taymiyyah akiyasema haya, tukuuliza wewe, wa huwa man huwa, ni nani Ibn Taymiyyah katika kujua kauli za wanawazuoni mmoja baada ya mwingine? Ana mkono mrefu katika hilo. Kwa hiyo akisema sijamuona wala simjui yeyote aliyeruhusu hayo, bimaana kwamba hakuna, kama walikuja labda baada yake au hakumuona, rahmatullahi alayhi. Qultu, nimesema na msemaji na al-Allama al-Albani rahimahullah, wa hadha at-tarkhis alladhi naqalahu ash-shaykh, na ruhusa hii aliyoinukuu yeye, hakuisema kainukuu, aliyoinukuu shekhe, yani Ibn Taymiyyah. Sheikh Albani anamwita Ibn Taymiyyah shekhe kwa kuwa anastafidi katika vitabu vyake istifada jamma rahmatullahi alayhi, kana kwamba ni mwanafunzi wake. Wa hadha at-tarkhis alladhi naqalahu ash-shaykh, kama walivyosema baadhi ya ahlul ilmi wakimfanyia tarjama Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, Kwamba imestahiki aambiwe Muhammad bin Abdul Wahhab ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah na ni mwanafunzi wa Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhima, japokuwa baina yake na baina yao kuna mafazat, masafa. Sasa iweje aambiwe ni mwanafunzi wa Ibn al-Qayyim? Kwa kuwa alikuwa ni shadid al-uquf, mwingi wa kukaa itikafu katika vitabu vyao. Kukaa itikafu maana yake kukesha, ndio itikafu kilugha. Ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun, nipeni habari ya haya masanamu ambayo mnayakalia itikafu, yani mnakesha nayo hapa, asubuhi jioni mko nayo, asubuhi jioni mko nayo. Kwa hiyo na yeye alikuwa akifanya itikafu katika vitabu vya Ibn Taymiyyah rahimahullah na Ibn al-Qayyim, na ndio maana akatoka mwanafunzi barabara katika upande wa tauhid rahmatullahi alayhi. Unajua Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, asante. Anasema wa hadha at-tarkhis alladhi naqalahu ash-shaykh, na ruhusa hii aliyoitaja na aliyoinukuu. Ndio anasema kunukuu sawa sawa kusema kunukulu, kwa kuwa asli ya neno ni naqala, amenukulu. Wa hadha at-tarkhis alladhi naqalahu ash-shaykh, lakini ni masmu' kutoka kwa Waswahili kama amenukuu, masmu'. Na lugha kuna ile inayoendana na wizani na kuna ile ambayo kwamba Waarabu wanasema ni masmu'un, imesikika. Ukileta kwenye mizani inakataa. Naam, kwenye Kiingereza hilo lipo na kwenye Kiarabu ndo mahala pake, hata kwenye Kiswahili. Alimamu Sanaani kwao ni wapi? Sanaa. Anasibishwa na Sanaa, utakuwa useme As-Sanaawi, lakini tunamuita As-Sanaani. Nuni imetoka wapi? Masmu' anil Arab. Wanasema usiite kitafunio, sema kitafunwa. Wanasema wazee wetu sisi wa kale tuliwasikia wakisema kanunua kitafunio. Wewe kitafunwa baki na tasrifi zako za kilugha, sisi tunasema masmu', hii imesikika kwa wazee. Kanunua kitafuno, kitafunio. Kitafunio ni meno, hiki pia kitafunio. Kwa nini? Masmu'un anil ajdad, anil wahenga. وهذا الترخيص الذي نقله الشيخ عن بعض أهل العلم، na ruhusa hii ambayo ameinukuu shekhe kutoka kwa baadhi ya ahli ilmi, huwa alladhi narahu wa na'tamidu alayhi, ndiyo ambayo sisi ruhusa hii, huwa alladhi narahu, ndiyo ambayo hata sisi tunaiona kwamba ni sawa, wa na'tamidu alayhi, na tunaitegemea pia kwamba ukiwa umeingia msikitini kwa lengo la kuswali si vibaya ukaenda kumsalimia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, tunaliona hilo pia na sisi bishart alqaidi almadhkuri, kwa shart ambalo tunalitaja sisi alqaidi almadhkur, kwa kidhibiti kilichotajwa. Kipi? Adamu alikthari watakrari, kuto kukithirisha, isiwe ni mara kwa mara kwamba baada ya dhuhuri huyo umepanga foleni tena kumsalimia Bwana Mtume na Abubakar na Umar radhiallahu anhu. Alasiri umeingia tena kwamba mimi hapa sibanduki, mimi mpaka naondoka Madina hapa. Usifanye hivyo. Sheikh anasema fayajuzu liman bil madinati ityanu alqabri sharifi, yafaa, yajuzu, yafaa liman bil madina, kwa aliyepo Madina, ityanu alqabri sharif, kuliendea kaburi tukufu la mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lisalami alayhi, kwa kumsalimia sallallahu alayhi wasallam, ahyanan, baadhi ya wakati, si kwa kufunga safari, kwamba nafunga safari maalum na kwenda kumsalimia Mtume, hapana, hilo wamelikuzuia ahlul ilm. Lianna dhalika laysa min ittikhadhihi ida, kwa sababu hilo la baadhi ya wakati waenda, baadhi ya wakati huendi, haliingii katika kulifanya kaburi lake kuwa ni idi, kama huwa dhahir, kama ambalo hili liko wazi, sio mara kwa mara, mara kwa mara, la, baadhi ya wakati unakwenda. Wassalamu alayhi, na kumsalimia alayhi salatu wassalam, wa ala sahibaihi, na masahiba wake wawili Abu Bakr as-Siddiq na Umar al-Faruq radhiyallahu anhuma. Mashru'un, jambo hilo lafaa na lipo kisharia, bil adillati al-amma, kupitia dalili al-amma kuu al-kulliya.
Fala yajuzu nafyu almashru'iyyati, fala yajuzu nafyu almashru'iyyati mutlaqa, si sawa, haifai kukataa na kukanusha almashru'iyya, lile ambalo limekubaliwa na sharia, mutlaqan, moja kwa moja, linahihi sallallahu alayhi wasallam, eti kwa sababu ya katazo lake Mtume sallallahu alayhi wasallam an ittikhadhi qabrihi ida, katazo lake la kulifanya kaburi lake kuwa ni Eid. Mtu akachukulia hadithi hii la tattakhidhu qabri ida, bas akayakataa mpaka yale ambayo kwamba yafaa kisheria kwenda kumsalimia bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na Abu Bakar na Umar. Hiyo haifai kufanya hivyo, bali lile litabaki katika mazingira yake yale yale, na hili ambalo kwamba limekuja kisheria liendane na mujibu wa sheria ilivyokuja. Usitumie hadithi hii kukataa moja kwa moja kwamba aslan mtu asiende kwenye kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuwa Mtume anasema la tattakhidhu qabri ida. Usifanye hivyo. Liimkani aljam'i, kwa uwezekano, kwa kuwezekana kwa aljam'a, kujumuisha baina ya hili na hili, hili tuliweke katika mazingira yake na hili tuliweke katika mazingira yake, bimulahadhati sharti alladhi dhakarna, kwa kuilahidhi na kuitazama vyema ile sharti tuliyoitaja kwamba kaidi iwe ni hiyo. Ukiweka kaidi hiyo basi umekuwa uko kati na kati. Naam, usikithirishe mara kwa mara, bali baadhi ya wakati nenda, baadhi ya wakati mwingine pumzika. Wala yakhruju alayhi annana, wala yakhruju alayhi annana. Baadhi wanasema katika wahakiki la yakhruju asli yake ni la yakhdishu, la yakhdishu badala ya la yakhruju, la yakhdishu. Wengine wakasema la yakhdiju, la yakhdiju kwa jim, jim, la yakhdiju. Wengine wakasema bishin, la yakhdishu, na maana yake halitiliwi dosari, haliingiliwi na dosari. Wala yakhdiju alaihi, yani maneno yetu haya tuliyoyasema hayatiliwi na hayaingiliwi na dosari. Annana la na'lamu anna ahadan min as-salafi kana yaf'alu dhalika, kwamba sisi hatumjui yeyote katika masalafi aliyekuwa akiyafanya hayo. Ukuulizwa kwamba sasa ili muwe mmepatia, je, kuna yoyote katika masalafi ambaye alikuwa akienda kusalimia ahyanan wa ahyanan la yadhhab, baadhi ya wakati anakwenda kusalimia, wakati mwingine haendi? Kwa nini mwazuilie watu kwamba kila baada ya sala wasiende? Je, kuna salafi yoyote anaungana na nyinyi? Ndio wanasema kuto kumjua yeyote katika masalafi, hilo halitii dosari maneno yetu. Lianna adama alilmi bishai'i la yastalzimu alilma biadamihi kama yaqulu alulama, na hii ni qaida usuliya. Lianna adama alilmi bishai, kwa sababu kuto kujua jambo fulani, la yastalzimu alilma biadamihi, hakulazimu kwamba hakuna ilmu ya jambo hilo. Kwa maana kuto kujua kwako dalili si dalili kwamba hakuna dalili. Ndio maana maneno haya, kuto kujua kwako dalili si dalili kwamba dalili hiyo haipo. Adamu maarifatika bidalil laysa dalilan ala adami wujudihi, kanuni hiyo. Kama yaqulu ulama, kama wanavyosema wanawazuoni. Fa fi mithli hadha, bas katika mfano wa masala kama haya, yakfi liithbati mashru'iyatihi, hutosha katika kulithibitisha hili kisharia, aladillatu al'amma, dalili kuu. Maadama annahu, dalili kuu katika ili uelewe dalili aladillatu al'amma au alqawaid al'amma alkulliya. Mfano katika aya Allah anasema fattaqullaha mastata'tum. Hii ni aya ya Allah, lakini wanasema ulama ni qaida kulliya amma, inaingia katika abwabu alfiqhi, katika milango ya fiqhi, kwenye abwabu tahara, abwabu sala, abwabu kadha, abwabu kadha. Fattaqullaha mastata'tum.
Waumwa, huwezi kutawadha kwa maji? Siwezi. Kwa nini? Maji yana baridi. Tafuta hita. Ametafuta hita amekosa. Sina hita, hakuna. Tawadha, siwezi, maji ya baridi. Tayammam, hapa nilipo hakuna mchanga, hapa nilipo hakuna mchanga, wakati wa sala umefika, nifanyeje? Tumwambie kwamba jidanganye tu, kama anavyosema baadhi ya wanawazuoni wa fiqh, piga kwenye ukuta, ukuta wa tiles, piga kwenye ukuta, tayammam. Hakuna vumbi hapa, hakuna mchanga, nifanyeje? Swali kama ulivyo, fattaqullaha mastata'tum. Imeingia kule. Aya hii ni qaida kulliya amma, imeingia kila sehemu. Kadhalika inamuingia mathalan, wewe mbona ufungi Ramadhani? Wallahi ustadhi, nina vidonda vya tumbo vile vikali, kwa maana kwamba nikikaa na njaa mpaka saa 6 saa 7 nitatapika nyongo na nitatapika damu. Basi lisha maskini. Mimi mwenyewe cha kukila sinacho, vipi niwe nacho cha kumpa mtu? Mimi cha kukila sina. Kwa hiyo huu kakosa cha kukila yeye mwenyewe, atapata wapi cha kumlisha mwingine? Basi baki hivyo hivyo. Fattaqullaha mastata'u. Siku kija ukipata utalisha, ukikosa moja kwa moja basi hakuna kitu juu yako. Aya imeingia fattaqullaha, hizo al-adilla al-kulliya al-amma, al-qawaid al-kulliya al-amma, ambazo zinaingia katika sehemu tofauti tofauti. يكفي لإثبات مشروعيته الأدلة العامة ما دام أنه لا يثبت ما يعارضها، muda wa kuwa hakuthibiti ma yuariduha, kile ambacho kinapingana na hizo dalili, fima nahnu fihi, katika suala ambalo sisi twalijadili hapa. Kwa hiyo hata kama hatuna mfano uliokuwa hai wa mmoja katika salaf aliyesema hayo, lakini dalili za tuunga mkono. Ndio maana maneno haya dhahiri, eh? Tayib. Ala anna Shaykh al-Islam rahimahullah qad dhakara fi al-qa'idati al-jalila, pamoja ya kwamba Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani thumma ad-Dimashqi rahimahullah ametaja katika al-Qa'idatu al-Jalila ukurasa wa 80 tab'a al-Manar, chapa hiyo, an Nafi', kutoka kwa Nafi' annahu qala, kwamba amesema Nafi'. Nafi' ni mwanafunzi wa Abdullah ibn Umar na ni maula wa Abdullah ibn Umar. An Nafi', kutoka kwa Nafi' annahu qala, na ndiye Sheikh wa Imam Malik huyu Nafi', Sheikh wa Imam Malik ibn Anas al-Asbahi. An Nafi', kutoka kwa Nafi' annahu qala, kwamba amesema kana ibn Umar, alikuwa Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma yusallimu ala al-qabri, akisalimia kaburini pale. Anasema Nafi', raaituhu 100 marra au akthara, nilimuona mara 100 au zaidi ya mara 100. Yaji'u ila al-qabri fayaqul, anakuja kaburini kwa mtume anasema assalamu ala an-nabii sallallahu alayhi wasallama, assalamu ala Abi Bakr, assalamu ala abi, thumma yansarif. Amani ya Allah imshukie mtume sallallahu alayhi wasallam, amani ya Allah imshukie Abu Bakri, amani ya Allah imshukie baba ambaye ni Umar. Thumma yansarifu, kisha anaondoka zake radhiyallahu anhu. Anasema Sheikh rahimahullah, fa inna dhahirahu annahu kana yaf'alu dhalika fi halati al-iqamati la safar. Dhahiri ya haya maneno ya Nafi' yanaashiria kwamba annahu, kwamba hakika yeye Ibn Umar radhiyallahu anhu kana yafalu dhalika, alikuwa akilifanya hilo la kuja kaburini na kusalimia, fi halati al-iqama, kipindi cha ukazi wake pale Madina, la safar, si anapokuwa yuko safarini, kwamba ametoka safarini au anakwenda safarini. Dhahiri inaashiria pale pale yuko pale pale Madina, anakwenda mara kwa mara. Lianna qawlahu, Kwa sababu kauli yake Nafi' aliposema nimemuona mi'ata marra, mara 100, mimma yub'idu hamla hadha al-athari ala halati safari, ni miongoni mwa yale ambayo kwamba yub'idu hamla hadha al-athar, huweka mbali kabisa kuibeba athari hii katika mbereko wa halati safar, hali ya yeye kwamba alikuwa yuko safarini. Hilo ni liko mbali sana, kwa kuwa mara 100, manake akitoka na kwenda hili lajalia ihtimali hiyo kwamba akiwa safarini kuwa ni baidun baid, hiyo ihtimali iko mbali mno, haiko karibu, si sawa sawa, bali ihtimali ni kwamba iko pale pale katika mji wake. Kwa hiyo ameyataja maneno haya kukujulisha kwamba kuna hizi athari pia ipo, lakini bado kauli ya masala haya kwamba mtu aliendee lile kaburi ahyanan dhahiri. Tayib, na ameyataja hivi afu kaliacha kama lilivyo, yani hakulitolea jarhu wala ta'dil rahmatullahi alayhi, daima kutosheka na yale aliyotaja hapo nyuma.